Mtazamaji, wakulima wa miwa kutoka Busia wametoa wito kwa wabunge kupitisha mswada wa miwa uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi ili kuinufaisha sekta ya sukari. Mswada huo unalenga kuwapa wakulima hao sauti zaidi kwa kuwapa asilimia 51 ya hisa iwapo viwanda vitabinafsishwa. Mwenyekiti wao Stephen Olenarupa aliongoza kupaza sauti hizo kwenye mkutano maalum siku ya Jumanne.
You know, Napier grass ina grow ambayo inakuwa na zile nini nodes ya miwa. Kwa muda kidogo, wakati mkinipenda mnaenda kunirudia kunichagua, mkikataa pia inatoka wapi? Sisi sikuwa nawasikia, nilikuwa nasema lakini nilikuwa nasikia ndio. Lakini ukijaribu kuangalia ugonjwa ni chungu. Haya.
We are going to get large scale what? Sugarcane farmers. But sisi wote. No, in fact, this time I'm going to invite you.
Bill yetu iko wapi wakulima wa miwa? Juzi ilipelekwa parliament, waziri aligazette regulation, wengine cartels walipeleka kotini kuweza kusimamisha ili wakulima wasiweze kunufaika. Sasa hivi ningependa kuambia challenge ama ile tunawa challenge wa nini viongozi wa Western Kenya wapeleke bill parliament waipitishe. Kulikuwa na bill ya Wamunyinyi alipeleka juzi, sijui ilikuwa wapi, ilikuwa hapo katikati. Tunataka kuwauliza ama bahasha ziliweza kuletwa alafu wameweza kusimamisha. So tunaambia hiyo bahasha muache kuchukua, bill sipite, wakulima wa miwa waweze kufaidika. Sisi kama wakulima tumeumia kwa muda mrefu. Kuna cartels hapa katikati, watu wako na pesa wananunua wakulima wetu. Tunataka kuona wakulima wakifaidika.
Wanasiasa wetu wamekuwa kimya, especially wakati maneno ya miwa inakuwa proposed. Wakati hii federation ambayo ilienda kotini kupinga gazettement ya Peter Munya ambayo wakulima wote walipigia makofi na wakakubali, hiyo ndio siku tungeliona Senate ikiweka special sitting, tungeona bill motion ikienda kwa parliament na MP yeyote yule kusema ya kwamba this is wrong. Kama mkulima wamegazeti kitu inasema alipwe na siku 7 na mtu anaenda kupinga, na hii ni kitu ambayo inataka legislation. Wanasiasa wetu wamelala wapi? Tujaridhishwa na tunawaomba waamke na watusaidie, na wao ndio wako hapo na sisi tunawasupport.
Janet Kimiti, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Othaya, ndiye mshindi wa tuzo ya mwalimu bora katika bara Afrika chini ya Umoja wa Mataifa barani. Amepokea tuzo hilo.